Katika wilaya hii ya Bahi, kwa sababu Bahi na Dodoma ni pua na mdomo. Nataka niwahakikishie ndugu zangu, sitawaangusha, na ndiyo maana nimefika hapa kuja kuwaomba kura. Tumetoka mbali katika kipindi cha miaka 5, ninyi wananchi wa Bahi ni mashahidi tulikotoka, mahali tulipo na mahali tunakoelekea. Hata tulivyokaa tu hapa, wala hata korona huku hakuna. Ni kwa sababu Mungu alisimama katikati kwa ajili ya taifa hili la Tanzania, kwa ajili ya wanabahi na kwa ajili ya wanadodoma. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo napenda kuwathibitishia kwamba nimekuja kuomba kura, lakini kuwaombea hawa. Ukiwa na tochi ni lazima iwe na betri zote zinazowaka. Ukichanganya mle ndani na gunzi, ile tochi haitawaka. Ninaomba mniletee betri ya mbunge mtarajiwa ndugu nani? Ndugu Kenneth. Hata sura tunafanana fanana. Mumpe kura za kutosha aweze kuleta mabadiliko hapa Bahi. Tumechelewa siku nyingi ndugu zangu, tumechelewa siku nyingi. Mimi Bahi naijua na nayajua mambo mengi, lakini mnichagulie madiwani hawa. Nataka niwaahidi tutachapa kazi kubwa isiyo na mfano. Hii miaka 5 ilikuwa ni onja onja tu, hii yenyewe ndiyo inakuja. Lakini ninafahamu wananchi wa Bahi ninyi ni wachapakazi, mmefanya mabadiliko makubwa. Nimetoka Dodoma kuja Bahi, nilifikiri bado niko Dodoma, imeshaungana na ninyi hapa ndio mko karibu sana na makao makuu. Ninawaomba tushikamane, lakini pia tulinde amani yetu. Amani ni kitu kikubwa katika maisha ya binadamu wote, lakini pia tuchape kazi. Tunahitaji kuchapa kazi. Nchi yetu ni miongoni mwa nchi 10 zenye maendeleo ya juu katika Afrika, inasonga mbele. Na katika nchi ambazo katika Global Peace Index, yaani mahali ambapo ni pa usalama, penye usalama zaidi, katika ripoti ya mwaka 2020 nchi yetu ya Tanzania inaongoza kuwa mahali penye peace, penye usalama katika Afrika Mashariki. Na katika Afrika nzima sisi ni watu wa 6, na katika dunia sisi ni wa 52. Tanzania oye! Bahi oye! Dodoma oye! Kwa matokeo haya wengi mlivyokuja, ndugu zangu wa Bahi, mimi nimejisikia raha. Nasema kwa dhati kabisa, ninaenda nikiwa na deni kubwa kwa wanabahi. Nitakuja tena hapa. Na bahati nzuri ninyi, sijui niwape hiyo siri, ngoja niiache kwanza, nitakuja kuizungumza nitakapokuja siku nyingine. Bahi oye! Bahi oye! Nina mkonongo mmoja, ni dereva wangu, lakini ni Mgogo. Naomba aje aniombee kura hapa kwa Wagogo, kwa lugha ya Kigogo. Mapogo njoo hapa, Agwe njoo haraka. Njoo hapo niombee kura kwa Kigogo. Inawezekana watajua Wagogo kwamba mimi nawapenda. Sogea hapa, panda hapa Mgogo. Nataka uzungumze Kigogo, uwaombee Kigogo na ujitambulishe.
Ukweni wa Nyeusi anayetaka mchema John Anania Mapogo Wakongwa.
Usiombe kura zako, unaniombea mimi.
Ale wose tulomba mwae mwa mbele kula zose. Yo mwa Mnyausi. Kwa hiyo tulomba kula mumbele kula zose. Lakini kunji mkumchema mwana kwenyu kwa waha. Hawa watoto wa juzi kati yao, lakini wose nyemo ndugu mbele kula pamoja na madiwani na mbunge wetu. Asanteni sana. Asante.
Are, asanteni sana. Ndugu zangu, ninawashukuru sana. Sasa mniruhusu niende kwenye mahali pengine kwa sababu nina mikutano mingi.
Nitawaomba Mheshimiwa mbunge na waheshimiwa madiwani waendelee kufanya kampeni hapa na kumwaga sera zao mpaka mtakapochoka. Sawa ndugu zangu? Haya, bye, asanteni na Mungu awabariki sana. Muendelee kuniombea, tuombee uchaguzi huu tuweze kushinda kwa kishindo. Mapokezi ya leo hapa Bahi sitayasahau. Asanteni sana. Nawashukuru sana viongozi wa dini kwa maombi. Nawashukuru sana, tuko pamoja na ninyi. Asanteni sana.
Na mtazamaji wa TBC1, hao ni wananchi wa mji wa Bahi mkoani Dodoma ambao walijitokeza katika uwanja wa shule ya msingi Bahi Sokoni kumsikiliza mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli ambaye alikuwa ananadi sera ya chama hicho kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 28 mwaka huu. Hapo katika mji huo wa Bahi amezungumza na wananchi hao akieleza mambo mbalimbali ambapo endapo wananchi watamchagua pamoja na nafasi ya ubunge na udiwani, mambo ambayo atawatekelezea. Lakini pia yuko njiani kuelekea mkoani Singida ambapo huko ndiko atakapofanya mikutano mingine mikubwa ya hadhara kwa ajili ya kunadi ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa uchaguzi mkuu wa mwaka huu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba. Na kama unavyoona hapo ndivyo ambavyo anawaaga wananchi hao wa mji wa Bahi akiwa anaelekea mkoani Singida. Na sisi TBC tutaendelea kuwa pamoja na wewe kukuletea matukio mbalimbali ya kampeni ambayo yatakuwa yanaendelea. Endelea kuwa nasi.